33.
Hesabu 13 mstari wa 31 mpaka 33.
Ndiyo, soma kabisa.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Bali wale watu waliopanda pamoja naye
Wale watu waliopanda kwenda kuipeleleza nchi ya Kanaani wakasemaje?
wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
Wakasema, sikilizeni wale watu,
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wameshindwa tayari.
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
Wakawaletea Wanaisraeli ripoti mbaya ya ile nchi walioipeleleza,
ya ile nchi walioipeleleza. Ile nchi tuliyopita kati yake
ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza kama alivyotutuma Musa.
ili kuipeleleza ni nchi inayo wala watu wanaoikaa,
Akasema wala ile nchi hatuwezi. Kama Wanaisraeli wanatoka Misri wanaelekea Kanaani ambako Mungu amewaahidia hiyo nchi, na aliwaahidia miaka mingi, na walipotumika Misri kwa miaka 450 wanarudi sasa kwenda nchi walioahidiwa. Lakini unapoenda kwenye nchi uliyoahidiwa lazima kutana na vikwazo. Kuna mtu hajanielewa, narudia. Nasema hivi, hawa Wanaisraeli walikuwa utumwani Misri na walikaa huko kwa miaka 450. Bwana wakati wanaenda Misri, kwa sababu walimkosea Bwana, wakaenda wakateswa. Lakini ilipofika miaka ambayo Mungu aliwaitia, anaambia sasa, rudini Misri, rudini Kanaani, nendeni mkaipeleleze, mjue watu wanaokaa kwenye nchi yenu ni akina nani. Unajua adui kama hujamjua huwezi kumpiga, lazima kwanza umjue. Sasa wana wa Israeli wanakutana na kikwazo wakati wanaiendea baraka yao, wakati wanaiendelea nchi yao, wanakutana na vikwazo vya watu wapumbavu fulani ambao wameenda kupeleleza, watu wasio na imani, watu walio na mashaka, wanakuja kuwavunja moyo wana Israeli, na Wanaisraeli wanavunjika moyo. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, unapoziendea baraka zako, wakati Bwana anasema huu ni mwaka wako wa kubarikiwa, miezi ya kubarikiwa imefika, hautaenda kirahisi. Kuna nguvu inayovunja moyo, kuna ripoti mbaya utapokea. Hizo ripoti zisikutishe. Nchi tuliyoipita katikati yake ili kuipeleleza,
ni nchi inayo wala watu wanaoikaa,
anasema ni nchi na wala watu wanaokaa.
na watu wote tuliowaona ndani yake ni warefu mno.
Akasema watu tuliowaona humo ni warefu mno.
Mstari wa
Tukaiona Minefili, wana wanaki waliotoka kwao wanakaa kwenye nchi yetu tuliyoahidiwa.
wana wa Anaki waliotoka kwao hao wana hapana,
Tukajiona hatufai, tukajiona kama mapanzi.
nao ndivyo walivyokuwa.
Kuna wakati mwingine jaribu linakusimamia, hata ukitembea watu wakicheka unajiona kama kasisimizi, maana umejiona umedharauliwa, unaanza kujiona kama kamtu fulani kasichofaa. Pole! Haijalishi watu wanakudharau, haijalishi watu wanakuonaje, haijalishi unaona jaribu ni refu, lishushe jaribu kwa maneno. Mwambie wewe jaribu, wala utazungumza na maisha yangu, ila mimi nitazungumza na wewe. Jaribu una mamlaka, hata kama mkubwa kama mlima, nasema mimi utaniweza. Mungu ni wa maagano. Kuna siku moja nilihubiri habari za maagano na Mungu. Mungu akiweka covenant na wewe, huwa hana ujanja, wala hana usumbufu, wala sio kigeugeu. Haleluya, haleluya. Bwana akiweka mkataba na wewe, haijalishi miaka 10 itapita huko hivyo hivyo, haijalishi miaka 5, haijalishi miaka 6, lakini Bwana kama aliweka maagano na wewe, lazima Bwana atimize. Huyo ndio Bwana anayemjua mimi, kwa sababu anasema ameikuza ahadi yake kuliko jina lake, ameikuza ahadi yake kuliko jina lake. Kuna mambo aliahidiwa Mama Simon, bado unavunjika moyo, muda bado upo, utapokea sawa sawa na uhitaji wako, sawa sawa na maagano yako, maagano yaliyowekwa na Mungu. Endelea kumkumbusha, mwambie Bwana uliagana na mimi. Haleluya! Kwa mtu anayejielewa.